Na sasa tukiangazia siasa ni kwamba baadhi ya wandani wa naibu wa rais William Ruto kutoka Mlima Kenya wanashikilia kuwa hawatavunja vyama vyao kujiunga na UDA, kwani haja yao ni kutetea matakwa ya wakazi wa Mlima Kenya. Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua anashauriana na Mwangi Kiunjuri na Moses Kuria na wana mpango wa kuandaa mkutano mkubwa ndani ya miezi mitatu kutoa mustakabali wa eneo la Mlima Kenya. Kennedy Mureithi na maelezo zaidi.
Siasa nchini zinazidi kupamba moto kila kukicha. Waliokuwa mahasimu wa kisiasa wameanza kukumbatiana upya huku jicho likilenga uchaguzi mkuu mwakani. Msimamo wa aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kutovunja vyama vyao vya kisiasa na kuingia katika chama cha naibu wa rais William Ruto cha UDA umeungwa mkono, kinara wa NARC Kenya Martha Karua akiwapiga jeki.
We must safeguard our multi-party democracy by building our political parties, not killing multi-party. It took us such a long time to return the country to plural politics. So our coming together does not mean dissolution of our parties. It just means being able to work together on issues of common interest. Our parties must survive.
TSP will be on the ballot. The same way, Na Kenya will be there and Chama cha Kazi. That one, there is no question about it.
Our primary mission here is to look at the interest of our region first of all, because every leader comes from particular region.
Kwa mujibu wao, eneo la Mlima Kenya litakosa mwelekeo thabiti iwapo litatupa uhuru wake wa kuwa na chama chao.
We also commit to reach out to other like-minded leaders to broaden this forum and to deepen our unity of purpose.
The same way, Jesus coming from Bethlehem started gospel in Judea. Today, we have moved to Judea to start the gospel.
Kauli ambayo sasa inaonekana kupata uungwaji mkono kutoka kwa wandani wa Rais Uhuru Kenyatta katika Mlima Kenya, ambao wanaitazama kauli hii kuwa mwanzo wa wandani wa Ruto mlimani kushuka gari lake na kuabiri la injili ya rais.
We cannot embark on a journey of 2022 in a hired vehicle. It has to be yours. We cannot hike a lift in anybody's car, because the moment you hike a lift in anybody's car, you are at the mercy of the person who has given you that lift.
This region needs to speak in one voice. This region needs to put their voting bloc together to be able to negotiate for the interests of our people. And we're very happy that they've also realized the same.
Kauli ya kina Kiunjuri imetiwa msukumo na tamko la Ruto wiki jana katika mahojiano na runinga ya Inooro kuwa hahitaji mirengo kuunda serikali mwaka ujao.
We don't need any alliance, we don't need any coalition, because our outfit is already a coalition of all the people of Kenya.
UDA party belongs to all of us. Na sana sana ni ya Wakikuyu, UDA ni yenyu. Kwa sababu hata wakati tuliweka wale watu tuliweka katika zile viti za NEC, Wakikuyu ndio walikuwa percentage ile kubwa. Na saa hii hata nyinyi mnajua the SG ni wa kutoka Murang'a.
If somebody feels that you do not like you don't need coalitions, then that will be upon the leadership of a particular party, and that does not affect us.
Viongozi hawa sasa wanasema lengo ni kuwaleta pamoja viongozi wa mlimani ili wazungumze kwa sauti moja. Kadhalika, ipo mipango ya kuandaa mkutano mwingine katika wiki mbili kujumuisha viongozi wa vyama vya kisiasa mlimani ili kuipaza zaidi sauti yao. Kennedy Mureithi, NTV.